Usiku wali, mchana ugali, usiku wali. Haya, wengine mchana wali, usiku vitu vidogo vidogo vikavu vikavu, sio? Hatujali kwamba kuna faida ya nafsi au ya roho au ya nini. Ndio tumeshazoeshwa namna hiyo. Chakula kina athari kubwa sana katika maumbile yetu. Kutokana na athari hii ndiyo Allah mwenye hikma akatuhalalishia baadhi ya vyakula na vinywaji na akatuharamishia vyakula na vinywaji vingine. Neno athari, mtazame vizuri. Kwa hiyo huu utangulizi nadhani sote tunakubaliana nao. Tunaendelea mbele. Tukirejea sayansi au science na ugunduzi wake na discoveries, tutakuta kuwa science haijaweza kutufahamisha kwa kina, yani in depth, kuwa baadhi ya vyakula vya haramu baadhi ya watu wanavyokula vina athari katika akili na nafsi zetu. Science haijaweza kuprove hivyo. Sio kazi ya science kwamba science inasemaje, ni kila nguruwe itakuwaje. Baadhi hawasemi. Ndio maana utakuta huku Ulaya na Marekani wana science wengi wazuri wazuri, lakini mpaka leo kitu kama nguruwe kinaliwa kawaida, sababu scientific researches hazizungumzi masala haya. Ingawaje pamoja na kusema kuwa science haijasema, kuna baadhi ya ugunduzi wa kiscience, yani science discovery, uliogundua kuwa baadhi ya vyakula tunavyovijua sisi, tunavyovijua kama ni haramu, huenda vikamletea mlaji baadhi ya madhara. Baadhi ya wanasayansi wameshagundua mambo haya. Kutokana na ugunduzi huo, science ikawa imekubaliana vile vile na Qur'ani tukufu isemavyo. Sasa ikiwa science imeprove, halafu vile vile Qur'ani imesema, tunaona itakuwa ni rahisi wewe kuweza kuwaelezea watu wengine kwamba hata science inasema. Utangulizi huu, tukiendelea Mujahid mbele, jambo muhimu kwetu kama Waislamu tunaomwamini Mungu mmoja na kufuata dini yake kama ilivyoletwa na mitume wote tangu Adam alayhi salam hadi kwa mtume wetu wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaamini kuwa kila chakula na kinywaji kilichokatazwa na kuwa haramu, basi kiwe na madhara na miili yetu, akili na nafsi zetu, iwe science imegundua hivyo au science haikugundua hivyo, na Qur'ani au hadithi sahihi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam vinapokataza vyakula na vinywaji, hivyo vitakuwa na madhara, na kama science itafanya utafiti wa kikweli na wa dhati, basi itagundua hivyo, na huo ndio muujiza wa Qur'an. Tunachozungumza hapa ni kwamba je, science imesema haijasema? Hatujui. Iwe science imesema mathalan nguruwe ni ana matatizo au nguruwe hana matatizo, hiyo sio muhimu, mradi Qur'an imesema, hadithi zimesema, sisi tutafata Mwenyezi Mungu alivyosema, sababu yeye ndo alotuumba na yeye ndo anaotujua sawa sawa. Kwa hiyo we don't care whether science imesema au haijasema. Ikiwa science imesema, alhamdulillah, nzuri sana, tutachukua kuwa na pia science imesema. Haya, tuendelee. Qur'an inasema nini kuhusu vyakula haramu? Tunakuja hapo. Sura Al-Maida, naomba mtazame katika Qur'an. Ibrahim, naomba ile Qur'an. Sura Al-Maida, sura ya 5 katika Qur'an, aya ya 3. Sura Al-Maida sura ya 3, sura ya 5 aya ya 3. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hiyo ndefu kama ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim. Hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Alafu mpaka kuendelea mbele, alyawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun alyawma akmaltu lakum dinakum Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu.